Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Yaqulu jalla wa ala fi muhkam kitabi tanzil: ya ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, tumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri kama vile ustadh amezungumza, naitwa Sheikh Ramadhan Mwangi. Mimi nafanya kazi katika msikiti wa Park Road Nairobi, maeneo ya Ngara, lakini kule ndiyo shughuli za kimaisha, lakini aslan mimi ni wa hizi sehemu. Aslan mimi ni wa hizi sehemu. Mimi nilizaliwa hospitali ya Murang'a hapa tu karibu yetu hapa hivi. Mimi nilizaliwa hapo, tulikuwa tukiishi Maragwa muda mchache, tukahamia Karathe. Kwa hivyo nina historia na Murang'a hapa. Tukiwa wadogo tulikuwa tukija mara nyingi sana katika zile occasions, tulikuwa tukija hapa Maragwa, twaja Murang'a, tuenda maeneo ya Dallas, Majengo, tuenda Thika. Kwa hivyo ni mahali tunajua Murang'a ina historia nzito na mimi, historia nzuri, pia historia ya huzuni. Historia nzuri kwamba mimi mwenyewe nimezaliwa hapa. Hapa ndipo vijana wa Kikikuyu wakizaliwa nilitayarishwa hapa hapa hii Murang'a level 5. Lakini historia mbaya ya huzuni, mamangu miaka 4 5 pia aliagia hapo hapo. Alikuwa katika ICU ya ile Mwangi wa Iria ilitengeneza ile. Alikaa ICU for almost 7 to 10 days. Alhamdulillah, qaddara Allah ma shaa faala. Kwa hivyo aliagia hapa hapa hivi. Kwa hivyo ina raha kwangu na pia ina huzuni. Tuombe Allahu azza wa jalla mrehemu na warehemu wengine wetu ambao kwamba walotangulia mbele ya haki. Kwa hivyo mimi nikija Murang'a niko nyumbani. Hapa niko nyumbani kabisa. Nina jamaa zangu wengi hapa hivi. Nafikiri hizi boma kadhaa mbili tatu hapa hivi ni zile pengine hatuko, we are not connected, ni chache sana. Kwa hivyo hapa ni home. Jazakumullahu khair kwa mapokezi. Na insha Allah kilima changu ambacho kwamba nimetaka kukizungumzia leo, kwa sababu nimezungumzia historia, nilizaliwa hapa, mzazi wangu alifanyia hapa, mashallah kuna wengine hapa wana wazazi wako hai, pengine wana wazazi waliotangulia. Mimi ningetaka mazungumzo yangu nizungumzie kuhusu huququl walidain, haki za wazazi wawili. Kwa nini nikachagua hii? Wengi wetu tuna wazazi wetu, but we don't care for them. Hatuwafikirii wazazi wetu. Pengine uko busy na shughuli za kimaisha, pengine una cheo kikubwa, pengine unajishughulisha zaidi na familia yako. Wengi wameghafilika, ikhwata fillah. Nyumba nyingi, boma nyingi, wallahi wameghafilika na wazazi. Na mimi nalisema mbele ya wazi, wallahi thumma wallahi, una mzazi wako, especially mama yako yuko hai, huu ni mlango wako wa pepo. Jitafutie, mridhishe mzazi wako, usiongoje when it's too late. There a certain time will reach in your life, utajiulizaga, I wish I knew.
Wallahi wengi katika sisi tuomba tupate wazazi hata nusu saa, hatuna. Wengi wana wazazi wao but wallahi hawawashughulikii, hawaangalii wazazi wao, wanatendekeza wazazi wao, wazazi wao wanapitia maisha magumu. Na mtu pengine ni mtu mtajika katika society, ni mtu ambaye kwamba ana umaarufu, ni mtu ana mali yake ya kutosha, ni mtu anapotaka kufanya jambo lake, anapotaka kufanya jambo la kipuzi anafanya vizuri sana. Wangapi katika sisi ndugu zangu anapigiwa simu na mzazi wake, ah, huyu buda ananisumbua, huyu madhe kila wakati ni kuomba, ananihangaisha. Haswa wengi ambao kwamba tumeruzukiwa, tumeenda katika mitaa mikubwa mikubwa, wako Nairobi, wako Mombasa, Eldoret, Kisumu, hawashughulikii wazazi wao kule mashambani. Na siku hizi ikhwata fillah, mambo si kama ya kitambo, mambo ni sahali. Just call, mjulie. Kuna mtu anaweza maliza miezi miwili mitatu hajaongea na mamake au babake hata mara moja, hata kumpigia kumjulia. And this is reality ikhwata fillah, na kuonyesha uzito, na ni jambo ambalo kwamba limesisitizwa, ni jambo ambalo kwamba limetuliwa uzito zaidi kuhusu wazazi, baada ya Allahu azza wa jalla kumaliza na haki yake katika Qur'an, akafuatisha na haki ya wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha pitisha Allahu azza wa jalla ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hamna ana deserve kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na Allah katika hii akaendelea nini? Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wako wawili wafanyie ihsan. Wama maana al-ihsan? Nini hii ihsan? An tutwi'ihuma, kuwasikiliza wao, kuwatii wazazi wetu. Na hapa lazima tuwe na limit, ndugu zangu Waislamu. Kuna kauli ya fiqh nzito, la ta'atu limakhluq fi ma'siyati al-khaliq, haumtui ambaye kwamba ameumbwa kwa kumuasi aloumba. Umuasi Allahu azza wa jalla ndiyo umtii ambaye kwamba ni binadamu, hata kama ni mzazi wako. Toa ya mzazi kona limit, hauvuki mpaka kwa mzazi wako. Toa mfano, pengine mzazi wako ni mlevi, amekwambia ukienda Madhais, ukienda Naivas nikujie na chupa mbili za Tusker. At that time unamwambia baba, la mama, siwezi, namuogopa Allahu azza wa jalla. Kwa lugha ya heshima, usimgombanishe mzazi wako, hata awe na kichaa, mzazi wako hata awe si Muislamu, si dini yako, ni mzazi wako Sheikh. Na tuacheni hizi kasumba za baadhi ya vijana, akishasilimu amesoma dini kidogo, anaona wazazi wake si takataka, mamangu ni kafiri, babangu ni kafiri, siwashughulikii. La Sheikh, mzazi wako hata kama ni baniani ni mzazi wako. Haki ya uzazi, haqul walidain, haitoki, lazima umheshimu. Hata kama babako au mamako ni Mkristo na pengine ana kanisa anaenda, una gari lako, mbebe mpeleke, na akimaliza enda mchukue umrudishe nyumbani. La ikraha fi din, Sheikh. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Na hii aya ilikuja kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ami yake Abu Talib. Abu Talib, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia maisha ya dhiki. Mtume amempoteza baba, hakumuona babake. Amempoteza mama Mtume akiwa na miaka 6, akachukuliwa na babu yake. Babu yake akamchukua kwa miaka 2, Mtume akiwa na miaka 8. Babu pia ameaga. Imagine 8 years old, hana baba, hana mama, babu pia ameenda. Ami yake akamchukua Abu Talib. Abu Talib alimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib alimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi walifanya vibwanga, walifanya vituko chungu nzima na kumfuata Abu Talib. Tamna ibnak, mkataze mtoto wako kuzungumza vibaya kuhusu masanamu yetu. Abu Talib alimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume kuanzia maisha yake ya utoto mpaka Mtume akaja kuwa barobaro, mpaka Mtume kuja kuoa yuko chini ya Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za mwisho mwisho wa Abu Talib, Abu Talib amekaribia kuelekea, yuko katika hali zake za sakarat. Mtume amekaa naye amwambia, ammi, qul la ilaha illa Allah, piga kilma, nitakutetea mbele ya Allahu azza wa jalla. Huku kando yake ana mabonyenyi wa Kiquraish, lakini Abu Jahal wanamwambia Abu Lahab, wewe tumeishi na wewe miaka yote, leo hii wataka kwenda kinyume na mienendo yetu, wataka kwenda kinyume na miungu yetu. Abu Talib akabaki yuko katikati mpaka mauti ikamchukua. Alikufa hajapiga kilma, ikhwata fillah, na likamhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabta. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa utukufu wako, kwa akhlaq zako njema, kwa mienendo yako mizuri, hautamuongoa umtakaye. Allahu azza wa jalla ndio anamuongoa mtakaye. Kwa hivyo kama mzazi wako hajasilimu, mzazi wako hajasilimu, usimforce, usimkosee heshima, usimtukane. Wako baadhi ya vijana kabisa wanakosea wazazi wao heshima. Siwezi mpeleka mzee kanisa, mzee akiwa na shida kafiri simsaidii. La shekhe, ikhwata fillah, dini si hivyo. Mtume ameishi na huyu, angalia nani, Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam, yeye na babake Azar. Azar ni mtu anaabudu masanamu na anayatengeneza na anayatukuza, lakini Nabii Allah Ibrahim anamuongelesha na lugha ya heshima, ya abati, ewe baba yangu. Hamkosei heshima kwa sababu angemtusi. Amejaribu kumpatia kila kitu, hasikii. Kwa hivyo hili tulielewe na tuweke kichwani, ndugu zangu. Mzazi, baba ameteleza, wewe mtoto uweza mpatie naswaha kwa heshima na adabu. Hauwezi kumfesi mzazi wako. Waweza tumia mzazi mwenzako, ama waweza mtumia rafiki yake ambaye kwamba ana busara, ende amuelekeze mzazi wako. Kwa sababu saa zingine kumface babako, baba unafanya hii si vizuri, it's very harsh, it's very difficult. Kuna rafiki ya babako wamjua, kuna rafiki ya mamako. Mamangu kuna baadhi ya mambo wanafanya hayanifurahishi, hebu tafadhali ongea na mamangu. Kwa hivyo haki ya kwanza ni kumwabudu Allahu azza wa jalla katika hii aya. Alafu baada ya waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsan. Wazazi wawili kuwafanyia ihsan ni kuwasikiliza yale ambayo kwamba wanakuelekeza. Mzazi wako hata kama una shughuli kiasi gani, you are busy na mambo ambayo kwamba unayafanya, kama si dharura, mzazi wako anakuhitaji, mzazi wako anakuita. Mimi mamangu nafikiri mara ya mwisho alipokuwa hospitali alining'ang'ania sana, mimi niko busy msikiti kule, majukumu ya msikiti ni mazito shekhe, si mepesi. Kamwambia dadangu, ilikuwa kama Ijumaa, tafadhali mwambie Rama aje, mwambie aje tafadhali, aje anisalimie. Ijumaa, Jumapili, kwa sababu ndio ilikuwa off yangu, nikakimbia Murang'a hapa, tukakaa tukazungumza naye. Niambia huku niko sijui hata time ni saa ngapi, hata swala inakuwa ni ngumu, nifanyaje? Nikamwambia mama, wewe ukija uone wakati wa swala umeingia hivyo, hali huko wewe endelea, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Ikifika Alhamisi yake napigio baada ya kuswali swala ya dhuhuri, najitayarisha kuingia madrasa, Sheikh, baba mamako hayuko. Ikhwata fillah, haya ndiyo mambo ambayo kwamba yapo, na wengine pengine tuona hata hatukupata nafasi naye zaidi. Hii yote ni qadari ya Allahu azza wa jalla. Wangapi katika watoto wetu tunaojua katika society wamepotekewa na wazazi wao wakiwa wadogo? Orphans wamejaa kila sehemu, ikhwata fillah. Kwa hivyo mzazi usiwe na shughuli Usiwe bizi na mzazi wako, usiwe na kero la kusema mzazi ananisumbua. Allah anatuambia wala takul lahum, wazazi wako uffin, usiwaambie mama baba unanisumbua. Waqul lahuma qawlan, maneno ambayo kwamba yako na nini, layyinan, maneno ambayo kwamba ni mepesi mazuri. Na miongoni mwa heshima ya wazazi wako, babako hauwezi muita jina lake direct. Ama baadhi ya vijana Nairobi, babako Buda, hata una heshima kumuita babako baba. Tuwaita wazee, mtu anamuita mzee wake jina lake, anaitwa pengine anaitwa Rajab. Mr. Rajab, salamu alaikum, na ni mtoto na baba. Babako mmekaa naye sehemu wazee, vijana haswa Gen Z siku hizi, wallahi yuko tayari akalie kiti mzee ateseke na magoti, hawezi saidia kabisa. Msikitini kwangu naona siku moja mzee ana bakori wateseka kuchukua kiatu, watoto wadogo wanapita wanamuona wateseka kwa stairs. Pia jamaa sikumsaidia kumpa, kuna balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ridha alwalidaini ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Allahu azza wa jalla, furaha ya Allahu azza wa jalla kwetu sisi, fi ridha alwalidaini, ni katika furaha ya wazazi wako wawili. Kama wazazi wako wawili wana furaha na wewe, wazazi wako wawili wana radhi na wewe, automatically Allahu azza wa jalla atakuwa na radhi na wewe. Na hii radhi ambayo kwamba tunaizungumzia isiwe ni radhi ambayo kwamba haiambatani na maamrisho ya dini, iwe ni radhi ambayo kwamba imewekewa katika mipaka na sheria ya dini ya Uislamu. Wa sukhti, ama hasira ya Allahu azza wa jalla, fi sukhti alwalidaini, iko katika hasira ya wazazi wako wawili. Umekasirisha wazazi wako, wazazi wako hawana radhi na wewe, wallahi hata uswali mara 100, Allahu azza wa jalla hana radhi na wewe. Allahu azza wa jalla hana radhi na wewe. Na saa zingine tuwe tunashuka chini. Wewe mtoto usiongojee babako ashuke akuombe msamaha, hata pengine baba ndio alikosea. Wewe mtoto, kwa heshima ya mzazi wako, kwa heshima ya mama yako, calm down Sheikh. Zama za salafi salih, kuna mmoja alikuwa akifanya umra, anafanya tawaf, amembeba mamake kwa mgongo, amezunguka. Na zama hizo si leo mambo rahisi, kuna ma AC, kuna wheelchair. Amebeba mamake, amezunguka naye mara 7, kwenda naye pale sa'i Safa wal Marwa. Akaja akapata tabi'in mmoja, akamuuliza, je, haya nimemfanyia mamangu inatosheleza naweza kuwa kumlipa kwa yale yalonifanyia? Yani, can I pay my mom? Hii yaweza kuwa mimi kumlipa mamangu? Yule tabi'in alimwambia, yale yote uliomfanyia mzazi wako mama yako haimlipi ile siku akijifungua, ile kelele alipiga kwa uchungu hailipi hiyo peke yake. Mama amekubeba miezi 9, Sheikh. Mama ameteseka, mama amesikia kichefuchefu kwa sababu yako. Kuna baadhi ya vitu amezikataa. Saa zingine mapua inafunga, mama anafuta. Sisi wazee kuna baadhi ya vitu sisi hatuwezi fanya. Ikhwata fillah, wallahi ni mambo masikitiko sana. Ndio naona mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man ahaqu nnas bihusni sahabati, ni nani ana haki katika wanadamu nisuhubiane naye, niwe karibu naye, nijikurubishe kwake? Mtume alimwambia ummuk, mama. Kisha akauliza gani? Thumma ummuk, mara ya pili pia mama yako.
Mara ya tatu mama, ndio mara nne akasema baba. Kuonyesha fadhila ya mama ni nzito na ni kubwa. Haimaanishi wababa watedekezwe, wababa wadharauliwe. Tumeona shekhe, baadhi ya watu, kijana amekuwa barobaro, amekomaa miaka 27 6, anasimamishana na babake. Buda wasema nini? Anashika babake hivi shekhe. Ni mambo ya kusikitisha ikhwata fillah. Sisi Waislamu lao tungejua thamana iko kwa wazazi wetu wawili, ni jambo ambalo kwamba halina kifani ndani yake, na si jambo pengine nikifikirie nitalifanya, ni jambo la wajib, ni jambo la mja kujituma kwa sababu ya haya. Hata awe babako awe mamako ni mtu sampuli ipi. Na kuonyesha uzito wa hili, wengi wetu tuna mambo mengi makubwa tunafanya, kila mmoja na kheri ile anatekeleza, ni bainahu wa baina Allah. Lakini yale unayatekeleza ndugu zangu, yanaweza kuja ya kugeuke kama hauna radhi za wazazi wako wawili, especially mama yako, especially mama yako. Wewe ni swalihina, wewe umefanya kila kitu, lakini mama yako hayuko radhi na wewe. Ilifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika sahaba, maswahaba walimjua kwa uzuri wake, akhlaq zake njema, mwenendo wake mzuri, anaswali khamsa salawat. Maswahaba hawamjui ubaya wake hata kidogo. Ikaja ikafika ni ule muda wake wa mwisho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatufundisha, mnapoona mtu yuko katika ile hali ya sakrat, hali ya roho kuondoka, mkumbusheni mtu kilma, mkumbushe kilma. Ni mzazi wako, ni rafiki yako, mkumbushe, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu kuna ile shoko mtu anaipata, kuna ile mshtuko mtu ako nayo, anakumbushwa. Ikiwa ni mtu mwema itakuwa ni sahali kuitamka. Kuna hadithi ya Mtume inasema, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye kwamba kilima chake cha mwisho ni la ilaha illa Allah, hakuna abudi yao kwa haki isipokuwa Allah, garanti yeye kuingia peponi. Sasa wengi wanajua mimi siswali, mimi sifungi, siwasikilizi wazazi wangu, nikikaribia kufa nitasema la ilaha illa Allah, nitakuwa mtu wa peponi. Katu haiwezekani shekhe, wallahi kalima huwezi tamka. Na ndicho hichi kisa cha huyu sahaba na kitamka. Huyu sahaba ilipofika wakati wake wa sakratul maut, wale masahaba wakamzingira wakamwambia, ndugu yetu, sema la ilaha illa Allah. Jamaa akakataa. Wanamng'ang'aniza, wanamsisitiza aseme la ilaha illa Allah. Jamaa ameshindwa kutamka kilma, likawasumbua, likawakera, kwa sababu watu wanamjua huyu ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Wakakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuelezea kisa hichi chote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, pia mimi sijui ubaya wake, namjua kwa uzuri. Mtume akauliza, je, ana jamaa? Especially ana wazazi wake? Maswahaba wakasema, ya Rasulullah, mama yake yuko, hebu muiteni. Mama akaja akaitwa. Mama akaja akaulizwa kuhusu mtoto wako leo anashindwa kupiga kilma na sisi twamjua ni mtu mwema, ni nini? Sasa ndio mama alikuja kusema ukweli. Na tujisikizeni ndugu zangu, kwa sababu wengi katika sisi hili linatushika kwa njia moja ama njia nyingine. Mama alisema, kijana wangu ni mzuri ya Rasulullah, walakin alipooa alinisahau ya Rasulullah, amekuwa nishughulikii, anijulii, ameniweka pembeni. Na wengi katika vijana hii ndio tabia. Mamako ulikuwa ukimnunulia zawadi, mamako ulikuwa ukimpeleka mahali akafurahi. Ukioa, pengine umeoa mke ambaye kwamba ni mbovu, Ama pengine binti ameoa bwana mbovu, na baadhi ya wanaume ni maberedhuli, mpaka unakataza mke wako, hata mamako akiwa mgonjwa usiende kumwona, na unamtishia na talaka. Ukienda kuona mamako na kuacha, wallahi afadhali aende umwache. Wewe si bora kumliko mama yake. Kando na mke na mume kuna ile heshima, kuna ile level imewekwa katika Uislamu, lakini sisi wanaume tuwe wepesi. Sasa Mtume ndio akamwambia yule mama, basi bwana, mtoto wako msamehee. Na ni mama ndio tumesema watoto mara nyingi tuwe tunaomba msamaha wazazi wetu, pengine hali wako hai, kuna siku wataondoka, tutatafuta kwa kuomba msamaha, hatuwezi kwenda kuomba kaburi msamaha. Umemtesa mzazi wako maisha yako yote. Mimi kwangu pale kwangu msikitini Park Road, kuna baadhi ya watu majirani karibu msikitini, vijana wakubwa mabarobaro zaidi ya miaka 30, wanachapa mama yao Sheikh. Watoto wanachapa mama yao. Baba aliaga miaka kadhaa iliyofika pita, watoto mpaka wamekuwa kama majanini, kama wenda wazimu. Na si wenda wazimu Sheikh, mtu ana guts, ananyoshea, anamchapa mzazi wake. Kaifu utaelekea wapi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo huyu sahaba alishindwa kutoa kilma kwa sababu ya kuwadekeza na kuweka kando, kumweka kando mama yake kwa sababu ya mke. Na wake zetu kama hatukuwa wake za kheri wanatusukumaga. Na mimi niko guarantee hapa katika hii room hivi, tuko katika masjid, wengi tukinunua zawadi, zawadi nzuri unampelekea mke. Enda nunua hata buibui la ghali vizuri, wamwambiaga darling wife, chagua yako, alafu mchagulie maadhe kule kijijini. Kile kidera kidogo kidogo cha rahisi ndio mamako yakumbukwa nayo. Zile vitu za thamana, vitu kubwa, tuwakumbuka wake zetu. Wala haijakatazwa, mke ni haki yake. Lakini ndugu zangu, mke na mume ni nani bora na mama? Mume wako akiondoka leo hii, idda ikisha utolewa, mke amekufa, hata kiziko, hata kabla hajaziko, wamuongezea wa pili na watatu wanne. Shekhe, mzazi wako ni mzazi wako ila qiyami saa. Hata uende uadaptiwe kwingine, uende uchukuliwe na family zingine zikuangalie, hamna yule anaweza kukushikilia kama vile mamako alokubeba katika tumbo atakushikilia. Haiwezi kuwa ile percentage kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuliangalie ni hili muhimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi mama, muombe huyu kijana wako, sisi tumuombea msamaha. Mama akakataa, akasema la ya Rasulullah, simsamei. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa inadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jokes akamwambia mama, wewe ni kana kwamba utaridhika mtoto wako akichomwa. Mtume akaambia maswahaba, kusanyeni kuni, nitamchoma mbele yako. Ilikuwa ni inadi. Mtume hezi adhabu ya kuchoma ni Allahu azza wa jalla. Mama akaingia baridi kidogo, akamsamehea mtoto wake. Na baada ya kumsamehea, wale maswahaba waliokuwa karibu naye wakamsikia yule sahaba amepiga shahada na akaondoka ulimwenguni. Hebu niambie, mama alikuwa hayuko? Ndugu zangu, mama alikuwa hayuko, angeelekea wapi? Hata kama una shida kiasi gani, jaribu triki ile unaweza fanya mzazi wako aridhike na wewe. Kuna saa zingine baadhi ya wazazi wanakufungia, kuna baadhi ya wazazi ni wagumu, kuna baadhi ya wazazi wanainterfere mpaka na ndoa zetu. Sisi maimamu tupata ndoa nyingi zavunjika kwa sababu ya wazazi wanaingilia. Pengine mama yako hataki mke wako bila sababu, ni mke mwema, hana chochote, lakini zile fitna za wanawake inakuja inavunja kabisa, mpaka baadhi ya vijana kwa kukasirika, mpaka unamwacha mamako. Mama anataka kunivunjia nyumba, to hell, wachana na mamangu. La shekhi, ikhwata fillah, la. Tafuta njia yoyote, tafuta njia ya mkato yoyote, jidekeze kwake, jisukume kwake. Wala sijasema umtaliki mke wako, sijasema umtaliki mke wako.
Lakini ikija ifike kiwango ambacho kwamba kimefika, ni baina ya mama na mke, ni baina ya mama na mume, nafikiri kila mmoja anajua jawabu ni yeye mwenyewe. Bora wazazi pia sisi kwa ile heshima na ile taadhima ambao kwamba tumepewa na Allahu Azza wa Jalla, tusikue kama ndio tunabuli watoto wetu. Kuna baadhi ya wazazi wanasumbua watoto wao, na mtoto asipofanya vile unataka hana uwezo, nitakulaani mimi, sina radhi na wewe kabisa. Kuna baadhi ya wazazi kila kitu ni laana, hauna radhi zangu kwa kitu hakuna. Mtoto wako pengine hana uwezo, namng'ang'ania, lazima ununulie gari, lazima ununulie nyumba, lazima unifanyie wantu. Kijana hana uwezo, akikwambia basi sina uwezo, ma sina uwezo, mimi nitakuachia laana, sina radhi, hata nikifa usinizike. Ikhwata fillah, haifai. Mzazi hafai kuwa mtu wa kulaani. Laani ni mtu kila kitu kidogo nitakulaani, nitakufanyia nini. La, wazazi pia wanafaa tuwe na rahma kwa watoto wetu, na ni jambo la aibu. Na wewe mtoto lazima uwe na heshima kwa mzazi wako. Baadhi ya mambo ukiyatekeleza waweza ficha marafiki zako, lakini mzazi wako haumfichi. Kuna baadhi ya ikhwa wa akhawat, amefunga safari anaenda haji, amefunga safari anaenda umra, wallahi hata mzazi wake hajamwambia. Unamficha mpaka mzazi wako. Umefungua biashara, umepata mtoto, hata mzazi wako umemficha. Kaif Sheikh? Mzazi anasikia kwa wengine kama vile wengine wanasikia. Wewe mali uliopewa nayo ama mali ambayo kwamba uko nayo, cheo ambacho kwamba uko nacho, laula Allah, kisha wazazi wako wawili haungekuwa hapo ulipo. Wewe na mali yako bado mko chini ya milki ya wazazi wako. Wala usimdharau na umkejeli mzazi wako kwa situation ambayo kwamba yuko ndani yake. Kuna baadhi yetu Nairobi na miji mikuu, wewe wajulikana ni mtu famous, ni mtu ambaye kwamba una tajriba, ni mtu ambaye kwamba katika society uko level ya juu, lakini pengine mzazi wako ni wa kijijini, mzazi wako ni wa ushago. Na mara nyingi wazee wa kule mashambani shambani waweza mpata kofia imeraruka, koti limeraruka. Mimi nishapata story kabisa, mtu ameenda na marafiki zake kutoka university, wameenda kutembelea mzazi mashambani. Aliona haya kuintroduce babake kwa wenzake, kwa sababu baba alikuwa ameparara, ametoka kukatia ng'ombe. Anaambia wale, that's our servant, na ni babake Sheikh. Aliona haya watu watamtukana, wewe huku bwana twakuona msafi msafi, unang'arang'ara, babako ndio huyo ameparara hivi. Watu wanaona mpaka haya. Mtu anaenda anaposa, mtu anaenda anaoa, mzazi wako hata ajui. Si lazima mzazi akuposee, si lazima mzazi akuamulie, wewe mwenyewe weza jiamulie, lakini enda mjulishe mzazi wako, baba, nimepata binti fulani na nataka wazee waende waniposee. Baba, waona vipi kuhusu huyo? Mama, nimepata mtu ambaye kwamba nataka nioe, ama napata mtu nataka wa kumuoa. Mama, unaona vipi? Mama, nataka kufungua biashara, nina biashara hii nimeona ni nzuri. Unamwambia mzazi wako, mjulishe mzazi, angalau aseme mashallah, kheri, Allah akufungulie na akubarik. Hiyo ndiyo baraka ambayo kwamba tunahitaji Sheikh. Usifiche mzazi wako, usimfungie mzazi wako, ndugu zangu Waislamu. Na hii pepo kuipata hivi, ikiwa tumesema huyu kutamka kilima cha shahada alishindwa kwa sababu ya kudekeza wazazi wake, kudekeza mamake. Je, pepo utaipata ikiwa umemwacha mamako anateseka, umemwacha babako anateseka? Na haya masala tumeona baadhi ya misikiti Nairobi, mama wanazunguka, wanakuja maofisi wakiomba, hatuna pesa ya hospitali, hatuna pesa ya rent.
Mama iwazunguka, mama mzee Sheikh, wampata msikiti huu msikiti mwingine, mama mgonjwa, hana watu wa kumshughulikia. Shekhe, siku ile yule mama anaondoka ulimwenguni, unashtuka ni huyu ama ni mwingine. Yale magari yanakuja makaburini kumzika, ni maprado na mavieti zimefuatana. Mama ulimwenguni ameteseka, mama amehangaika, ana watoto wana vyeo, watoto wana mali. Na sisi tumeacha mifumo ya Kiislamu tukashika mifumo ambayo kwamba ni ya kimagharibi. Mzazi wako, mama yako, baba yako umdekeze, pengine uongoje siku ya Father's Day ndio uje upige na babako, that's my dad, uweke katika mtandao isirculate. Siku ya Mother's Day, that's my mom. Mamenyu mumemtesa siku zote, leo ndio mmemnunulia keki, mje mpige naye, muweke mtandaoni, muonyeshe watu mama yenu yuko. Ndugu zangu Islam, katika wale asnafu watu watatu ambao kwamba waliingia katika lile pango, pango likafungika, ikawa kila mmoja anafanya tawassul na a'malu za khairi alizotekeleza. Miongoni mwao ni yule ambaye kwamba ilikuwa ni ada, anapokamua maziwa fresh anaenda anapatia mama yake. Hiyo ni ada, kabla ya watoto wake na mke wake, anaenda anampatia mama. Miongoni mwa masiku amefika na yale maziwa, mama amelala, akaogopa kumsumbua mamake kwa kumwamsha, akaogopa kurudi na maziwa nyuma. Alikesha pale usiku mzima akimsubiri mama yake ndiyo amke anywe yale maziwa, na akasema, ya Allah, ikiwa nililifanya hili kwa sababu yako, tuondoe katika hili janga. Lile pango ambapo kwamba ilikuwa imefungika na rock ikafunguka kidogo. Je, sisi mambo gani tumewafanyia wazazi wetu? Baadhi ya wazazi wamekufa hapo, wamehangaika. Mzazi amevaa nguo zimeraruka, mzazi amepiga mguu Sheikh, mzazi ameishi nyumba ambayo kwamba paa la mwagika, mtoto wako anaishi 5 star hotel, mtoto yazunguka na magari makubwa, na ukimuuliza kwa nini umshughulikii mamako, wale wazee hawataki, wanataka mambo ya kitambo tu. Mzee hata simu ya touch screen hana, mama hana simu ya kushika, ni ile katululu. Na kijana anazunguka, binti anazunguka na ma iPhone. Wallahi pepo ya Allahu azza wa jalla hatuipati hivi Sheikh, hatuipati. Kama una mzazi, ndugu zangu, kama uko na mzazi, jitume kwa mzazi wako, jisukume kwa mzazi wako, tafuta triki yoyote ambayo kwamba unaweza fanya kuwashughulikia wazazi wako, kuwajulia wazazi wako, haswa wanapokuwa katika hali za uzito. Mzazi wako hana chakula, pengine mzazi wako anaishi nyumba ya rent, mzazi wako anapitia matatizo, ni mgonjwa. Wewe ndio unafaa usimame naye hata kabla ya nyumba yako. Na haswa sisi tumeona baadhi ya hizi area za huku kwetu Mount Kenya region, tusiona wengi haswa si Waislamu. Jamani, mtu mtajika katika society, ana multi-billionaire, jamaa ana mali, pesa zile na spend kwa ulevi peke yake ni mamilioni. Wallahi ukienda mashambani uone mamake ile nyumba anaishi, anapikia kuni za moshi, nyumba kukinyesha ni kama uko ndani ya zizi, na is very proud mbele ya watu. Ikhwata fillah, mtu anaridhika na anaona raha kitu kama kile. Ndugu zangu Islam, kwa hivyo wazazi wetu tuangalie katika hali zao za dhiki, hali zao za matatizo. Una uwezo ambao kwamba uko nao hata kabla hujashughulikia ration za kwako kwa nyumba, mambo ya kwako kwa nyumba. Je, angalia portion ya wazazi imefika? Wala mzazi wako hata umfanyie hayo yote, wallahi hauwezi mlipa mzazi Sheikh. Mama zetu hatuwezi walipa kabisa, hatuwezi.
Hata uwe multibilionea, kuna baadhi ya watu amebarikiwa pesa, amebarikiwa cheo, anamwambia mama, hebu angalia ulinifanyia vitu kiasi gani, lita ngapi za maziwa ulininyonyesha, nipatie budget nikuandikie check. Kwa sababu ni ile takabur. Kwa sababu sisi kuna baadhi yetu tukiruzukiwa na baadhi ya vitu twawa na kibri na twajiona. Ikhwatu fillah, na haki miongoni mwa haki ya wazazi, wanapoondoka ulimwenguni wazazi wetu, mzazi anapoondoka baba yako au mama yako, fa alayka bidua, ndiyo yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha mata ibnu adama, anapoondoka mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, mambo yake yote ukatika isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea, amechimba kisima, amejenga msikiti, amepanda mti. Msikiti kama huu walochangia miaka ya nyuma, ujira wao unaendelea mpaka leo hii. Au ilmun yuntafa'u bih, ama ilmu ambayo kwamba ina manufaa, umefundisha. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Shekhe, sisi tuona kazi ya kufundisha dini ni kazi reja reja, ni kazi ya wale ambao kwamba hawana future. Hii ni sadaqatun jariya kubwa shekhe. Yule umemfundisha suratul Fatiha, aendelee naye afundishe. Yule umemfundisha Quran, umemfundisha swala, umemfundisha, hii inakuwa ikienda mpaka siku ya Kiyama. Alafu ya tatu, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema. Kwa hivyo wazazi pia turudi nyuma, tuangalieni watoto wetu tunawalea vipi. Wewe mzazi ndio role model wa mtoto wako. Waswahili wasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Wewe baba na mama mosaga mairungi kwa nyumba, wewe baba mama mwatch filamu chafu, wewe baba na mama mwagombana mkipigana usiku na mchana, mkitoa matusi machafu. What do you expect from your kids? Mnataka watoto wenyu wawe maswahaba na tabia ambazo kwamba wanaona. Baba unapiga simu mbele ya mtoto ukidanganyana, niko Makuyu na uko kwa nyumba unadanganyana, mtoto anajua baba ni mrongo. Let's be role model. Hawa watoto wetu tukiwalea barabara ambayo kwamba ni nzuri, hii ndio itakuja kutusaidia fi dunia wal akhirah. Mtoto mwema ambaye kwamba mzazi wake anapoondoka ulimwenguni anakuwa akinyanyua mikono, anamlilia Allahu azza wa jalla, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah irhamhuma kama rabbayani saghira, warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi toka nikiwa mdogo. Imagine baadhi ya watoto wanaomba wazazi wao wafe wakiwa hai. Au buda amekataa kufa kabisa, ndiyo afe wagawane urithi. Watoto wanaomba baba aondoke, wanaomba mama aondoke ulimwenguni. Huyu mama imekuwa ni tafash, huyu mama ametukazia kila kitu. Kama ulilea mtoto wako vibaya, wewe mzazi utajilaumu. Tuangalieni watoto wetu tunawalea maisha gani. Kuna yule umejituma mzazi, umefanya kila njia, lakini mtoto mwenyewe ameteleza. Siku ya Kiyama wewe Allahu azza wa jalla atajua wewe you played your role, mtoto mwenyewe ndio amejiharibu. Lakini wewe mzazi lazima usimame na mtoto wako. Huyu mtoto ambaye kwamba unataka siku ya Kiyama mtoto awe akimwombea, ama unapoondoka ulimwenguni anakuombea dua, lazima awe mtoto mwema. Na haki nyingine ni kukeep ile friendship. Wale walikuwa marafiki za wazazi wako, wale walikuwa marafiki za baba yako, wanapoondoka you keep in touch with them. Pengine mamako alikuwa akikuchukua katika hali ya udogo, anakupeleka kwa rafiki yake shangazi fulani. Hata mamako akiondoka, endaga msalimie. Babako alikuwa akikuchukua na kupeleka kwa mzee rafiki yake. Ile heshima lazima ibaki. Pengine siku ya Idi ilikuwa ni ada, mama anatuchukua anatupeleka kwa mjomba wetu sehemu, tukitoka kwa mjomba tuenda kwa rafiki yake mahali. Wewe pia chukua watoto wako, ilikuwa ni ada ya mamangu. Hii ndiyo heshima ambayo kwamba na haki ya wazazi, bora iwe ni mambo ambayo kwamba imefanyiwa katika masala ya kheri. Tusiwe tuwawaridhi wazazi wetu kwa vitu ambazo kwamba hazina misingi ya Kiislamu. Pengine baba alikufa akazikwa mbele ya kaburi, Ama ameandika wasia nizikwe mbele ya msikiti, pengine amefanya wasia nikifa niende nichomwe, pengine nikiondoka munieke mochari wiki nzima. Kuna wasia ambao kwamba wili Uislamu haufuati. Wili yote ambayo kwamba inaenda kinyume na sheria ya dini, hiyo wili mnararua na mnatupa. Hamwezi zika mtu mbele ya msikiti, hamwezi choma, kwa sababu kuna baadhi ya watu siku hizi baada ya kusoma soma sana wanaona ati kuchoma ndio option rahisi, ni kama anahepa. Mzazi wako aandike kitu kama hicho, la, hamna laana yoyote Sheikh, wala usitishiwe na mzazi wako. Pengine ukifanya madhambi fulani akuamrishe kitu cha haramu, usipofanya ati nitakulani, la Sheikh. Lakini heshima ya mzazi wako idumu, adabu ya mzazi wako idumu, mzungumzishe mzazi wako kwa lugha ya heshima. Mama yako babako unapompigia usimpigie kana kwamba unaongea na marafiki zako. Kuwa unawatolea wazazi wako sadaqatun jaria. Njoo toa, nunua Quran, nunua masahif, nunua juzuu, fanya hii nafanya kwa niaba ya mzazi wangu pengine ambaye kwamba aliondoka, litabaki min alhasanat. Na mimi sijisifu, laula Allah, lau si Allahu azza wa jalla, kisha mamangu kunisukuma kuanzia maisha ya udogo, wallahi singekuwa nasimama hapa hivi mbele. Mamangu alining'ang'ania akanisisitiza sana, na hata kabla hajaondoka mamangu aliniambia, wala usije kufanya chochote cha dini kwa sababu ya hela wala kwa sababu ya cheo, fanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya machallenges zilikuwa zikitupita tulipoanza dawa, unaitwa mahali hauna transport, hauna fare, ukienda huko ni jazakallahu khairi, hata maji hamna. Mwambie mama, vipi mambo ni nzito? Akwambia la, wewe enda. Mamangu alinisukuma binafsi haswa mpaka pale nimefika. Kwa hivyo wazazi tusimame, na haswa hii generation ambayo kwamba tuko ndani yake, hii generation ya digital ndio khatwir zaidi kuliko sisi. Angalau miaka ya nyuma tulionekana washamba washamba. Leo hii shekhe, kijitoto cha miaka 6 7, ile simu chatumia mzee wa miaka 60 haizi. Tuangalie wazazi wetu. Swali ambalo kwamba tuuliza, wazazi wengi wameshindwa majukumu yao, wameachia majukumu maids, wameachia majukumu simu. Ndio tunaona baadhi ya watoto leo hii wanachoma skuli, wanachomeana kwa skuli, watoto wanapigana. Juzi kuna clip inaenda viral, walimu na watoto wanarushiana mawe. Serious. Aina nahnu, tuko wapi Sheikh? Hawa watoto tarbia ilienda wapi? Maadili yalienda wapi? Sisi tulipokuwa watoto huku huku Murang'a na Maragwa, wallahi ulikuwa huwezi kosa heshima mbele ya mzee ama mama ambaye kwamba hata kama si mama yako. Siku hizi mtoto mdogo hata anavuta bangi mbele ya mtu, msichana mdogo anajiachanisha tuputupu, anajiesha mitandaoni. Endo mwambie uone ile gharika utapata. Haogopi kabisa. Ikhwata fillah, 9 10 ni sisi wazazi, tuangalieni majukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kuhusu uchungaji. Watoto wako waangalie, hawa watoto ndio unatarajia kesho wakuombee dua, hawa watoto ndio investment kubwa. Usispend wakati mwingi kuwapatia pesa na kuwapeleka katika mahali hazina maana. Spend time na wao, spend pesa mingi kuwafundisha dini, ndio wajue haki zetu kwa wazazi wetu. Ikhwata fillah, sijui ustadh nilikuwa nimalize saa ngapi, nisivukishe, tupatiane kipindi cha maswali kidogo. 45. Haya, jazakallahu khair. Kwa hivyo unaona na dakika 2 peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu, likubwa ni kila mmoja wetu ajizatiti, kila mmoja wetu ajisukume. Wallahi, kama una mzazi wako, huu ni mlango wako wa peponi, hii ni pepo ambayo kwamba uko nayo. Tusitumie hii fursa vibaya, tusitumie fursa hii vibaya. Ikhwata fillah, usiangalie kwa sababu ya maisha yako, cheo, wala uje ujisahau uone mzazi wako si chochote si lolote. Na especially mzazi wako anapovuka ule umri wa hali ya juu, amepisika.
Kupisika ni 78 years. Kuna umri unafika wazee wetu hajiezi. Allahu azza wa jalla anatuambia nini? Indaka alkibar, amekuwa katika umri wa kizere, mama amezeeka, baba amezeeka, mpaka pengine hata anajiendea choo pale pale, haezi kula. Na umri unapokuwa mkubwa, saa zingine mama au baba anarudi kama mtoto mdogo. Baadhi ya watoto wanachoka, huyu baba ashakuwa kama mwendo wazimu, mama ashakuwa kama mwendo wazimu. Mpaka baadhi ya Waislamu siku hizi wanachukua wazazi wao wanapeleka katika zile orphanage za wazee. Pepo yako waitoa waipeleka. Nikimalizia, kuna kisa ambacho kwamba Sheikh Abu Hamza hafidhahullah alikitua, na hichi kisa huwa kilinigusa sana. Family moja iliteseka na mama yao, ambao kwamba wengi wanaona pengine mama amefika umri mzito, mama amekuwa mgonjwa, imekuwa ni mitihani kwa nyumba, mama saa zingine anavunja vunja vitu kwa nyumba, mama anajisaidia, mama anachafua nyumba. Kama kuna wakati wa kutafuta pepo ni huo, na mzazi wako ndio unafaa usimame naye saa hiyo Sheikh. Kuna wengine mpaka ende ajiri maid, uajiri mtu aje kumfuta mzazi wako. Babako, mamako alikubeba miaka yote, mamako alisacrifice kwa sababu yako. Leo hii wasema fufu, mfu, la Sheikh, ikhwata fillah. Kwa hivyo akapelekwa katika orphanage ya wazee, na ile orphanage ilikuwa ni ya Kikristo, misalaba imejaa na Maria kwa ukuta. Yule mama akaandika will, akaambia wale wenye hiyo management, mimi nitakapoondoka, nitakapokufa, kwa sababu watu wangu ni kama wamenitupa, kuna huyu Sheikh, akapeana namba ya Sheikh Abu Hamza. Huyu Sheikh ndio nataka nishughulikie kuziko kwangu kila kitu. Abu Hamza alikuwa ajui, alikuja akapigiwa tu simu siku moja, akaambiwa kuna mama ambaye kwamba yuko hapa kwetu, alikuwa ameandika karatasi yale yatakayomfanyikia wewe ndio unafaa usimamie. Sheikh akachukua akaorganize, yeye yuko connected sana kule maeneo ya Mombasa, mashallah, ni dai miaka mingi, Allah yahfadh, Allah muhifadhi. Alipochukuana na watu wale wanahusika na masala ya janaiz pale, wakafika katika ile orphanage, ile nyumba ya wazee, ndio saa hiyo Sheikh anaenda kuonyesha report, hii ndio iliandikwa. Sasa ndio watoto wake walikuja. Mtoto mmoja amekuja na Prado, mtoto mwingine amekuja na Benz, mtoto mwingine sijui amekuja na nini. Weza wa mama yetu yuko wapi? Wamekuja na magari makubwa makubwa, kila mmoja, wapi mama yetu? Mama alipokuwa hai walimfukuza. Leo mama ameondoka, ndio kila mtu anakuja kudhihirisha, mimi ndio nataka nimzike. Na wengine hata washughuliki. Mama akifa pengine yuko Dubai, yuko nchi za nje, asizikwe mpaka nije. Shekhe, hata ukichelewa siku mbili, kweli ukija atafufuka. Shekhe Abu Hamza hakutaka ugomvi na wao, akawachia mwili, akawaambia, lakini mulomfanyia mzazi wenyu mtakuja kuyapata hapa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mfanyie mzazi wako yale utakayomfanyia. Kuna msemo wa Kiarabu wasema, kama atadinu tudani, wewe mfanyie pia utakuja kufanyiwa. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum,